BT Busy Traffic. Ulipo tupo.
Kaka,
Naam, nakupata ndugu yangu.
habari ya leo?
Salama kabisa.
Nimemsikiliza mwezeshaji hapo,
Ndio.
anaelewesha vizuri sana. Na je, kama mtu akaweza kufika kwenye semina atakuwa anaweza akajiandikisha na mpaka kiwango kikubwa au hata kuanzia 50,000 au 10,000? Na je, kuwa mwanachama na kujiondoa kwenye wanachama inaweza ikachukua muda gani kwanza kuwa mwanachama, kujiandikisha, na pia kutoka kuwa mwanachama, yani huwa ule mwendelezo wa wanachama itakosti kiwango gani ili iweze kuondolewa kwenye wanachama, na pia akaunti ni vipi na ni kiasi gani, na inaweza ikafunguliwa kwa shilingi ngapi na kuweza kunisaidia kuwekeza hela yangu. Asante sana studio, Baba Sara na achia line.
Bana, shukrani sana Baba Hassan, na majibu ndo yatafata hapa ndugu yangu. Umeona bana. Sasa sisi tutapokea simu moja tutawajibu afu tutaendelea. Si ndio hivyo hivyo? Karibu sana.
Asante kumjibu Bwana Hasani hapo. Ukitaka kuwa mwekezaji unahitaji vitu viwili tu kwanza. Moja, picha yako ya passport size. Alafu mbili, unahitaji kitambulisho ambacho kinatambulika kitaifa, yani NIDA, leseni ya udereva, mpiga kura au passport ya kusafiria. Kimoja wapo unaruhusiwa kuja nacho na kuwa mwekezaji. Na ndio Ijumaa baada ya semina mtaruhusiwa kufungua account kwa wale ambao wako tayari kuwa wawekezaji. Haitumii muda, maana ni kujaza tu fomu na kuisign na kutuachia picha yako na kuondoka. Lakini vile vile katika vianzio shilingi 50,000 ni hela nyingi sana kuanza kuwekeza. Kama unayo karibu, maana mifuko yetu inaanza shilingi 10,000 na hamna ukomo katika uwekezaji wetu. Karibu sana.
Kwa hiyo mtu akiwa hata na 5,000 yake anaweza akaja pale na akaanza.
Kiwango cha chini kwa kweli ni shilingi 8,000 mpaka sasa, lakini kama ana shilingi 5,000 anapata kila siku, akichanga ya siku mbili hapo anapata hela ya uwekezaji ya kuanzia.
Basi tujiongeze ndugu zangu. Umeona bana. Kwenye line ya simu kuna msikilizaji? Kwenye line ya simu, hello?
Bana vipi?
Naam ndugu yangu.
Bana, mimi na swali
Karibu.
ni kwamba alisema kwamba mtu anaweza akawekeza pesa hata miaka 10 kama anataka kufanya biashara. Lakini sasa hapo ni kwamba je, ikitokea labda mfano nimeamua kuwekeza labda ndani ya labda miaka, nikaamua kwamba ni miaka 10, hapo ndani ya miaka 10 nitakuwa biashara yangu ya langu kidogo itakuwa nimepata kiasi kidogo ambao inaweza ikajikimu kwenye biashara yangu. Lakini ikatokea labda sijafika hata hiyo miaka 10, labda miaka 5 au 8, ikatokea labda mimi labda ikatokea bahati mbaya mtu akafariki. Je, hiyo pesa anaweza akapata mtoto wangu au ndugu wa karibu ambao ni labda ndugu yangu au mtu wa karibu hapo?
Haya ndugu yangu, swali ndo hilo tu au kuna lingine? Ndo hilo tu ndugu yangu kakata.
Ameshatoweka.
Haya basi tumjibu moja kwa moja, maana anahofia inawezekana kaeka mpunga wake pale alafu mwisho wa siku imefika miaka 5 haijafika 10 ile ndo hivyo. Hayupo sasa inakuwaje?
Kujibu swali hilo, nadhani ana focus kwenye mfuko wa malengo la miaka 10. Mfuko wenye malengo ya miaka 10 ni umoja wa Wekeza Maisha. Na uzuri wa huu mfuko, kwanza mifuko yetu yote kwenye form lazima ukiandika kuna sehemu ya kuandika mrithi jamani. Iwe ni mfuko wa Wekeza Maisha, Umoja, Watoto, Jikimu, Ukwasi au Bond Fund, yote lazima kuandika mrithi wako. Kwa hiyo ikitokea Mungu amekuita, mrithi wako ndo atarithishwa hizo pesa. Lakini pia kwenye mfuko wa Wekeza Maisha kuna faida. Kama umewekeza ndani ya miaka 2 bila kukoma, so umeahidi miaka 10, labda umesema ndani ya miaka 10 nitakuwa nimechangia milioni 12, kila mwezi nitakuwa najiwekea laki moja moja. Baada ya miaka 3 ya kuchangia ambayo itakuwa milioni 3,600,000 roughly, ukatokea umefariki, familia yako itapewa milioni 12 yote, hata kama hujafikisha lengo lako, kwa sababu umekuwa mwanachama kwa muda wa miaka 12. Na hiyo kwa sababu kwenye mfuko kuna faida za bima ambazo zinaambatanishwa kama bima ya mazishi, ajali, ulemavu wa kudumu na ya maisha. Kwa hiyo ukiwa umefariki baada ya kuchangia miaka 2 faithfully, ukafariki kabla ya kufikisha miaka 10, ile bima ya maisha itakava familia yako itapata milioni 12 zote. Na yule ambaye umeandika kwenye kama mrithi ndo atakuja kuchukua hizo pesa. Kama hujaandika, aliyechaguliwa na familia kuwa msimamizi wa mirathi, mradi anakuja na barua mahakamani yenye muhuri mbichi, ndo atakuja kufuatilia haki yako ofisini kwetu.
Na kwenye kuandika hapa ina limitation ya kwamba labda ninapaswa kumwandika mtoto wangu hata mchepuko nikiamua kumwandika.
Yaani hata ukiamua uandike kichaa barabarani itakuwa ni juu yako mwenyewe.
Umeona bana. Sasa tutumie ujumbe wako mfupi, lakini Nakaribishwa pia kupiga simu hapa tuzungumze kuhusiana na semina hii ambayo itafanyika siku ya tarehe 24. Kwenye line ya simu tupo na msikilizaji.
Hello.
Halo.
Nazungumza na nani kutoka wapi?
Nazungumza na Yahaya hivi, niko Jinja huku Chema.
Okay, karibu sana kuuliza swali lako.
Swali langu ni kwamba labda hiyo shilingi 10,000 ikiweka, labda mimi faida nitakuwa napata shilingi ngapi?
Okay, sawa, swali lako limesikika hapa, utajibiwa.
Sawa.
Kuna lingine?
Na lingine mama.
Aya, asante sana, endelea kusikiliza 92.9.
Haya, sasa mtu kaeka 10,000 yake anataka ajue kabisa hapa 10,000 na za shilingi ngapi?
Kwa kweli kwa shilingi 10,000 au katika faida za mifuko yetu ni 1% kwa mwezi. Kwa hiyo unaangalia kiasi chako kama ni 10,000, ni 100,000, ni 1,000,000, ni bilioni 1, 1% yake ni ipi? Then ndo kiasi tutakacho unapata kila mwezi. Kwa mwaka tunazaa 12% katika mifuko yetu ya pesa ambayo umeweka mwekezaji.
Kwa hiyo kama ameweka 10,000 angalia asilimia moja.
Asilimia moja, 10,000 kila mwezi ndio itakuwa faida yake.
Ndivyo ilivyo. Nafikiri ndugu yangu basi swali lako limejibiwa. Kuna mwingine au kuna jumbe hapo?
Hamna mwingine, lakini kuna huyu anasema hivi, habari hapo mjengoni, tunaomba namba za hiyo mfuko.
Wanaomba namba kwa ajili ya kuwasiliana nao moja kwa moja kupata maelezo zaidi. Basi nafikiri Damese tunaweza tukazitaja hapa, afu tutazitaja tena mwishoni bali.
Ndio kabisa. Naam, kwa mawasiliano zaidi na pia hata booking ya seminar mtu akitaka kufanya, namba zifuatazo: 06 78 58 52 87, 06 78 58 52 87 au 07 89 44 44 44 au 06 20 73 25 44. Yeah, hizi namba unaweza ukapiga, au pia kama unataka kufanya booking unaweza ukatuma message ya majina yako yote matatu na namba yako ya simu ili tukuwekee.
Na hii ni kwa wale ambao wapo Arusha na nje ya Arusha, si ndio hivyo?
Yes.
BT Busy Traffic. Ulipo tupo.